Kwa majina naitwa Justini Mweusi. Jina la Mweusi, usizani kama baba yangu ni mweusi sana, afu usijifikirie kama baba yangu ni mweusi. Na maana jina la Mweusi kufuatana na sura yangu, babu yangu utotoni babu yangu alikuwa anapenda kunitania sana, tulikuwa tunataniana sana mpaka akanipa na jina la Mweusi. Sawa. Mi nataka tuniwaombe radhi washabiki wangu, wafuatilizaji wangu, kidogo nikate tamaa. Mambo ya uigizaji ni mambo magumu sana, sio magumu sana, ila kivile niliwahi kwenda kwenye location siku moja. Hiyo location watu wakajaa hivi, kulingana na uoga wangu, mi nasema ukweli, kulingana na uoga wangu. Siku ile tukasimamisha hata kamera, akaanza na nili director wangu kushuti, ila hiyo siku ile tujashuti, yani kulingana na uoga wangu, sijui uoga, ila kwa sasa hivi nataka niwaombe tulazi washabiki wangu. Kwa sasa hivi niseme tu nimesha kuwa, ina maana zamani zamani hapo nilianza, ulikuwa utotoni. Kwanza moja tulikuwa tunashutia porini, yani kujificha, asije hata mtu mmoja. Kama kuna komenti moja utaiona tu. Na komenti moja tulienda kukashutia kwenye hadharani ya watu wakakusanyika hivi, wakawa watu wengi. Sasa muda wa kuanza kushuti, mwili ulitetemeka. Yani kuna staili moja nilitaka nishuti hivi, najikuta yani nafanya hivi, yani watu wakacheka, yani mpaka nikaogopa hiyo siku, yani nikakataa kwamba usanii ni kazi ngumu. Mpaka director wangu akaanza kunitukana kwamba, akasema na maneno mengi kwamba akasema, wewe shikamo ujiwezi ndugu yangu, ailishe tu yani. Sasa hata siku ile nilisema yani kuanzia leo sifanyi tena kuigiza, sitoi hata movie moja. Ila nikaenda nyumbani, kuna mfuatiliaji wangu, kuna mshabiki wangu akanitumia SMS kwamba mbona Mweusi mpaka sasa hivi tujaona kwamba unatoa movie moja au umesha simama kwanza. Nilimjibu vizuri tu, huyu alinipa matumaini kuanza sasa, nikaanza tena kushuti, ila moyo wangu ulikuwa umeshakata tamaa. Ila nawaombe tulazi, kuna watu wengine wanaulizaka kwamba mbona wewe Mweusi utoaki hata na watu wengi, yani unatoa kila movie peke yako. Mambo ya watu kwamba wanahitaji hela sawa. Kuna wengine hela wanakuja kuomba tu, yani kwamba just Mweusi na sisi tunataka tujiunge kwenye kundi lako. Nikasema nikakubaliana, ila nikaangalia kwanza mapato yangu bado madogo sana. Ina maana unaweza ukaunganisha watu watatu, yani hao watu wanataka nauli, chakula huko huko, yani unajikuta mapato yako kwanza haruhusi kwanza kupata watu. Ila watu wanafuatilia sana, watu sana wanafuatilia, afu wanauliza sana kwamba Mweusi na sisi tunataka, tumeshapenda kwenye movie zako, nataka tujiunge, kwani shilingi ngapi? Nikasema tulieni kwanza kulingana na mapato yangu. Mi nataka niseme tu washabiki wangu mnisamee sana kwa muda mwingine kweli sinapitaka hata wiki 2 sitoi, ila nyie washabiki wangu mkikaza nyie, mkitaka nyie kwamba nisimame naweza nikasimama, ila mkitaka nyie kwamba nikae tu hivi hivi, ina maana huwezi ukatoa tu movie nyingi afu hazina wafuatiliaji, ndio inasababisha. Ila mkitaka niwaletee vitu vizuri hapa, kwa wewe komenti tu, una Unaandika tu Justini Mweusi au natumia tu jina la Mweusi, na maana natambulika sana hapa.